Niko na kundi lingine la vijana eneo la Mabwepande na wapo tayari kama unavyoona, wamekaa kabisa wanasubiri na wameitikia wito huu wa mbunge wa jimbo la Kawe Mheshimiwa Josephat Gwajima. Labda kijana unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Kichelema, ni mkazi wa Mabwepande. Ndo kama hivi tumefika hapa. Naam.
Unazungumziaje wito huu wa mbunge wako ambaye mlimchagua na kama alivyoahidi kwamba atashughulikia swala la ajira kwa vijana, na leo ameita wito huu kama ambavyo watazamaji wataona leo hii. Unazungumziaje wito huu wewe kama kijana?
Kwanza naweza nikasema kwamba hii ni fursa kwa sisi wana Mabwepande, kwa sababu ni wabunge wachache wanaweza kukutana na vijana au kukutana na wananchi wao kwa muda kipindi, labda kwa mwezi tu mwezi au kwa mwaka. Wengi sana unawakuta labda uchaguzi tu uchaguzi, lakini huyu bwana tunafanya kama hivi, amepanga kuonana na vijana. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kuonana na mbunge wetu na kusikiliza nini anachotaka kutueleza. Kwa hiyo ni swala zuri.
Sasa wewe unafanya shughuli gani?
Mimi ni mjasiriamali.
Mjasiriamali. Na umejipanga vipi labda katika kuuliza maswali au umejiunga pamoja na vijana wenzako ili muipokee vizuri nafasi ambayo leo mtakuwa na mheshimiwa mbunge leo? Atauliza maswali labda atauliza changamoto gani mnazozipitia na mambo gani mmehitaji. Umejipangeje kuitumia vizuri fursa hiyo?
Mimi nimejipanga vizuri, na ukizingatia kama unavyotuona hivi, kwa hiyo tumejipanga vizuri kuuliza baada ya kumsikiliza alichokileta, umeona bwana, na kujua nini kinachoendelea. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuuliza na kumsikiliza nini ametuletea. Kwa hiyo hilo hakuna tabu.
Na labda kwa taarifa tu ni kwamba hii ni siku ya kwanza ya ziara hii ya mheshimiwa mbunge ambapo atazunguka katika kata zote 10 za jimbo la Kawe. Labda wewe ungewaambia nini vijana wa kata zingine, kwa sababu leo tumeanzia Mabwepande, kesho tutakuwa sehemu nyingine katika kata hizi zote za jimbo la Kawe. Unawaambia nini vijana ambao leo hii umepata fursa ya kuongea na mheshimiwa mbunge? Utaongea na mheshimiwa mbunge, atakusikiliza na wewe utasikiliza mambo gani ambayo anazungumza na vijana kuhusiana hususan katika swala la ajira. Unawaambia nini vijana wa maeneo mengine ya jimbo la Kawe?
Mimi nitachoweza kuwaambia, kwanza watakaposikia anakuja sehemu kwenye kata zingine wajitokeze kwa wingi na wasichoke, wajitokeze wasikilize nini anawaletea, kwa sababu mbunge wetu wa jimbo la Kawe anawajali vijana na anahitaji kutekeleza zile ahadi alizozitoa katika kampeni. Kwa hiyo huu ndo wakati wake wa kutekeleza. Kwa hiyo vijana wajitokeze hapo wanaposikia kwamba anakuja sehemu fulani.
Sawa sawa, nashukuru sana. Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Dayasi Adson Boy.
Ndio, wewe ni mkazi wa Mabwepande pia?
Ndio.
Unazungumziaje wito huu wa mbunge wako Askofu Josephat Gwajima?
Kwetu sisi vijana naona kama ni fursa, kwa sababu mbunge ameweza kufanya kitu kikubwa sana. Ukiangalia wabunge waliopita nyuma hawajaweza kufanya vitu hivi, na tunaweza kuzungumza, yani tumefurahi kwa sababu ili jambo la kuweza kutuita wananchi wake ni fursa kwetu, kwa sababu haijawahi kutokea katika wabunge wote wa Tanzania, tunaweza kusema kama hivyo. Ila Gwajima kaona umuhimu wa sisi tuliomchagua, ndio maana akaamua kuleta kitu kama hiki.
Labda na wewe una ujumbe gani kwa vijana wa kata nyingine ambao pia watatembelewa katika siku hizi zinazofuata mfululizo? Katika kipindi cha siku 10 Mheshimiwa mbunge atakuwa na ziara katika kata nyingine pia, akikutana na vijana kama wewe, akizungumza nao pia kuhusiana na masuala ya fursa na ajira katika maeneo yao. Unawaambia nini vijana?
Kikubwa ni kuweza kujitokeza na kumsikiliza mheshimiwa ana lipi la kusema, kwa sababu pale unapomsikiliza mheshimiwa ndio unaweza kupata maswali ya kuweza kumuuliza na kuweza kupata fursa pale ambapo atakuwa anahutubia umma kama tulivyojitokeza sisi.
Sawa, nashukuru sana. Labda pia naweza nikamuuliza hapa, bwana unaitwa nani?
Bwana anaitwa Juma Songo.
Juma. Wewe Juma ni mkazi wa Mabwepande pia?
Nipo ndani ya kata Mabwepande lakini naishi mtaa Bunju B.
Naishi mtaa wa Bunju B. Wewe ni kijana na umeitikia wito japokuwa unatokea Bunju B, lakini ukasema usikose nafasi hii. Labda umejiandaaje katika wito huu wa Askofu Gwajima mbunge wa Kawe?
Kikubwa tumefurahi na tumeshukuru kwa sababu ni kilio ambacho tulikuwa tunakilia muda mrefu kupata viongozi wasikivu na wanaojali kusikiliza changamoto za vijana wao ndani ya jimbo lake ambao wanaliongoza na kata zake. Kwa hiyo katika ahadi za mheshimiwa naona ndo ameanza kutekeleza na tumekuja kumsikiliza kwamba nini atatuambia nasi vijana tufuate.
Sawa sawa.
Bwana Shehe, unaitwa nani?
Naitwa Mtumwa Omari.
Ndio. Bwana, wewe ni mkazi wa Mabwepande
Mimi ni mkazi wa kata Mabwepande lakini natokea Bunju B.
na unatokea Bunju B. Unazungumziaje wito huu wa mbunge wa jimbo la Kawe Askofu Josephat Gwajima?
Huyu ndo mbunge pekee aliotuahidi vijana atatupeleka katika nchi ya ahadi. Na sisi tuko hapa kuona vijana tutaendelea wapi katika nchi ya ahadi. Ni mbunge ambaye ametupa matumaini vijana kwamba tunaweza tukafanikiwa siku moja. Na ndio maana tumeona vijana hapa watu wamejazana kwa kusubiri kile ambacho amewaahidi vijana wake.
Labda unawaambia nini vijana wa kata nyingine ambao pia watatembelewa kuanzia siku ya kesho mfululizo katika kata zote za jimbo la Kawe? Unawaambia nini?
Nachowaomba wajitahidi kufika kwa wingi kwa sababu huyu ni mbunge ambaye anahitaji kufanya maendeleo katika jimbo hili. Kwa hiyo uwepo wao vijana ndio tutasaidia kufika katika maendeleo ambayo anataka kufika.
Sasa bana, nashukuru sana Shehe. Haya, asante. Nashukuru sana. Nipo na kijana hapa ambaye pamoja na vijana wenzake wamepokea wito wa mbunge wa jimbo la Kawe Askofu Josephat Gwajima kuhusiana na swala la ajira kwa vijana. Unaitwa nani?
Na mimi naitwa Ismail Musa maarufu kama Lasi, mnyama mabwe.
Sawa sawa Rasi. Wewe unafanya shughuli gani Rasi?
Mimi bwana, kazi zangu mimi bwana fundi ujenzi, afu mimi mkulima mmoja hatari sana, yani kwa kulima miogo mimi ndo mwenyewe yani.
Sawa sawa. Sasa bwana Rasi, tumesikia wito wa mheshimiwa mbunge ambaye leo aliahidi kwamba atakuja kuonana na vijana. Unazungumziaje wito huo?
Swala hili kwetu sisi ni faraja kubwa kwa sababu ni nafasi ambayo tulikuwa tunaisubiria kutoka muda mrefu, ila sasa nafikiri leo ndio tamati imefika. Kwa hiyo sisi kikubwa ni tunaendelea kumpongeza mheshimiwa na tunamhitaji tena na tena na tena, na sio hili tu, na mengine pia afufue yeye pamoja na viongozi wake wa ngazi za juu.
Sawa sawa. Niko na kijana mwingine hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Hasani.
Unaitwa Hasani. Hasani, unafanya shughuli gani?
Shughuli zangu mimi ni kilimo kama mwenzangu anavyolima. Swala hili sisi tumelipokea vizuri ikiwa kama ni vijana wa Mabwepande, na tunashukuru kwa sababu tulikuwa tunaisubiri hii nafasi kwa muda mrefu. Kwa hiyo nafikiri tamati imefikia, na pia tunaomba aendelee kutufuatilia kama alivyokuwa anatufuatilia leo na safari nyingine.
Sawa sawa. Nashukuru sana.
Sasa kwa kifupi, labda nikizungumza kwa upande wangu, kwa ninachokifahamu sio kigeni. Tumeyaona mambo mengi, lakini zaidi tuliweka imani naye tangu akiwa anakuja kwenye kampeni, na tulimuelewa, ndio maana tukawa tumemchagua. Lakini pia tunamuona ni mtu ambaye anataka kutembea katika sera zake kwa muda mfupi sana, ndio maana tumekuja hapa kumsikiliza, na tumewahi sana. Tumekuja tangu asubuhi na tulijua leo ni siku yetu maalum ya kuja kumsikiliza mbunge wetu, na tuko tayari kumsikiliza kwa sababu tulikuwa tunamuelewa na tunamuelewa tangu zamani. Ombi langu mimi ni kwamba kweli tunajitahidi, tunatumia akili, nguvu na uwezo, lakini yeye angetuwekea mazingira upande wa biashara kutoka. Sasa sijajua huwa wana mfumo gani, lakini si tunapambana sawa, lakini tunachokifanikisha na mitaji tulionayo haiendani. Yaani tunakipata kitu kidogo kwa muda mrefu sana.
Sawa sawa.
Inshallah ili Mwenyezi Mungu ambariki aendelee.
Ya, ni jambo zuri kwa sisi vijana kwa sababu ukiwa na kiongozi kama huyu ambaye kwamba anaweza akafikiria na kujua kwamba vijana wana changamoto nyingi ikiwemo ajira na ujasiriamali, jambo zuri kwake.
Ndio. Labda ungewaambia nini vijana wenzako ambao walikuwa wanasubiri nafasi kama hii kutoka maeneo mengine? Walikuwa wanasubiri nafasi kama hii ya kupata mtu ambaye atawasikiliza na kuzungumza nao kuhusiana na changamoto wanazozipata kama vijana.
Kwanza ni kujipanga kabla kupata nafasi hii. Pindi utakapopata nafasi hii ushajipanga kama nikipata fursa kama hii nafanya kitu gani? Pia ni jambo zuri kwa wajiunge katika vikundi mbalimbali. Kama ikitokea wamepata fursa kama hii hapa waweze kujua nini wanakifanya. Kwa sababu utaulizwa unataka kupata kitu gani. Kama hujajipanga katika mambo yako huwezi kusema chochote kitu.
Ndio, wewe unafanya shughuli gani?
Ya, mimi ni fundi umeme.
Fundi umeme. Na labda katika eneo lako la umeme wewe umejipanga vipi kuwasilisha labda mawazo yako, changamoto zako unazozipitia kuhusiana na sekta yako hiyo, na namna gani ambavyo kama mbunge anaweza akakusaidia?
Changamoto kwanza kama ulivyosema vijana wengi tunatakiwa tujiajiri wenyewe, vitu ni vingi. Kwa mfano mimi ni fundi. Naweza nikaamua nikajiajiri mwenyewe kwamba nikawa pata labda vitendea kazi vangu ama nikafungua hardware yangu. Hiyo ni jambo zuri kwangu pia.
Sawa sawa. Labda tuko na kijana mwingine hapa ambaye naye yuko tayari kusikiliza, kuitikia wito huu wa mheshimiwa mbunge. Unaitwa nani?
Hassan.
Unaitwa Hassan. Hassan, wewe ni mkazi wa Mabwepande pia.
Yeah.
Wewe unauzungumzia vipi wito wa mheshimiwa mbunge wewe ambaye ameita vijana?
Wito wa mheshimiwa ni mzuri, sio mbaya, kwa sababu ni changamoto ambayo ya kugawana fursa za vijana. Kwa hiyo vijana wengi naomba nao wajitokeze kwa fursa kama hizi kuweza kujiajiri wenyewe kama wao.
Ndio. Wewe unafanya shughuli gani?
Mimi ni fundi.
Ni fundi. Katika eneo lako la Mabwepande, labda ungeweza kuzungumza ni fursa zipi ambazo pia umeziona ambazo unaweza kuwapa chachu vijana wenzako na mkajiunga kwa pamoja na kupata msaada kutoka kwa mbunge.
Fursa zipo nyingi. Kuna fursa za kama uwekezaji, nani tunajiita ujasiriamali, ufugaji. Unaweza ukafanya ufugaji na ukapata fursa nazo nzuri tu.
Sawa, basi labda ni wakati mzuri sasa, ni kama vijana tunaweza tukasikiliza na kuona leo mheshimiwa mbunge ametuletea vitu gani, mambo gani ambayo anataka kuzungumza na vijana, hususan vijana wa eneo la Mabwepande.
Mathalan kwa kweli ajira hatuna, kazi hatuna. Kwa hiyo huenda hapo kama kweli amekubali kutusaidia kwa kuitikia wito wake, na ndio maana tumekusanyika kwa pamoja ili tuweze kumsikiliza kwa ukarimu mkubwa, ili aweze kutufungulia vipaji vya ajira, tupate ajira sisi kama wakazi wa msitu wa Mabwepande.
Sawa sawa. Kijana unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ernest Yusufu Musa.
Elias, wewe ni mkazi wa Mabwepande.
Ndiyo.
Unazungumziaje hili swala la mheshimiwa mbunge leo hii amekuita hapa na umeitikia wito kuja kumsikiliza kuhusiana na masuala ya ajira pamoja na ujasiriamali? Unazungumziaje wito huu?
Kwanza tunashukuru na tunasema wito kutuita kwake hapa hivi, tunaamini vijana wengi tunaweza tukapata fursa na mawazo yetu yakajijenga vizuri, ili mradi tuweze kujikita katika ujasiriamali na kukizi maisha yetu yaweze kuwa vizuri.
Nashukuru sana.
Asante sana.